Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza kuitisha mkutano mkuu maalum wa taifa utakaofanyika kwa njia ya mtandao siku ya Jumamosi ya Julai 26 mwaka huu wa 2025 kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi, kwa mujibu wa ripoti iliyoripotiwa na Jambo Online TV. Kwa mujibu wa taarifa hiyo iliyoripotiwa na Jambo Online TV ikinukuu vyanzo vya ndani ya CCM, tangazo hilo lililotolewa na katibu wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC wa idara ya organization Isa Haji Usigafu kwa makatibu wa wilaya na mikoa wa CCM linaeleza kuwa mkutano huo utaongozwa na mwenyekiti wa CCM Taifa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Katika maandalizi ya mkutano huo, makatibu wa wilaya na wa mikoa wa CCM wameelekezwa kuwaelekeza wajumbe wote wa mkutano mkuu waliopo katika maeneo yao kuhakikisha wanakusanyika katika ofisi za CCM za wilaya au mikoa kutegemeana na nafasi ili kushiriki kwa pamoja. Taarifa hiyo pia imeweka msisitizo juu ya maandalizi ya mazingira ya kufanikisha mkutano huo, ikiwemo kuweka vifaa vya kuonesha kama television au skrini, viti vya kutosha na kuhakikisha mazingira ni tulivu pamoja na kuwa na miundombinu imara ya mtandao. Kwa mujibu wa Jambo Online TV, imedai kuzungumza na makatibu wa CCM wa wilaya na mikoa mbalimbali ambao wamethibitisha kupokea tangazo hilo huku wakieleza kuanza maandalizi ya mkutano huo. Lakini hata hivyo, ajenda zenyewe za mkutano huo hazijawekwa wazi, huku kukiwa na tetesi juu ya uwepo wa maamuzi kadhaa mazito yatakayopitishwa na mkutano huo, wakati ambapo chama hicho kiko katika mchakato wa kuwapata wagombea wa nafasi mbalimbali za chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mnamo mwezi Oktoba mwaka huu. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kitakuwa kinajiri katika mkutano huo wa Chama cha Mapinduzi. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe, na tutaendelea kupokea habari na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.